Rigathi Gachagua anasema sasa hata hana noma na amri jeshi kusema atajenga church State House. Ile kitu Gachagua anataka ni amri jeshi atengeneze ile church yenye watoto walichomewa 2007. Usikii sasa mazee, Gachagua leo amekuwa kwa mazishi ya anti yake, na Gachagua anasema that anti yake alikuwanga amemuona, ndio ujue mpaka ni ngori. Gachagua anasema ati kutoka vile alichujwa kwa mboka saa ile impeachment, ati anti yake alikuwanga anatumana Gachagua kuja kumcheki, lakini anaogopa kuja kumface. Ati anti yake alikuwa amemwambianga amri jeshi si mtu mzuri. Ati amri jeshi wakiingia atakuja kumgeuka, na Gachagua anasema that hiyo ndio exactly kitu ili happen. Kuna hawa ma activist wawili wa Kiambu, ni activist kweli? Hapana, hawa ma tuseme tu ni ma followers wa Gachagua. Kuna Wanjiku Thiga, alafu kuna huyu mwingine Peter, huyu mwenye alishikwa jana design nyingine ngori. Si mlicheki hizo footage mazee? Hapo hivyo kulikuwanga tu ni papa, hizo ni magunshots, akashikwa akaingia ingia. Gachagua anasema ule mwenye anafanya huyu Peter ashikwe tena ni Kimani Ichung'wah. Ati Kimani Ichung'wah after vile Kawanjiku aliachiliwa, ati Kimani Ichung'wah alibonga na amri jeshi, then sasa hiyo story tu ikakuwa ma DCI sasa washike akina Kawanjiku tena, ndio wakaingia ingia na wao. Na kutoka kwa ile story yenye Gachagua anasikia ni ati wanatochariwa. Sasa turudi kwa history ya church. Hapa hivi kwa church, ujue amri jeshi alisema hii church anatengeneza na doo yake na yeye hataulizwa. Like yeye alisema iko nini, yeye lazima atengeneze church wapi? Pande ya State House, ati kwa sababu alikuja akapata church ya mabati. Unacheki vile hiyo story ni noma bana. Hii story ya church jo imekuwa inapatanga ma mixed reactions, watu wanasema zile za kama hata nimeona ni Muslim leaders kutoka pande ya Coastal wanaambia amri jeshi kama ni hivyo basi si utengeneze basi hata mosque hapo hivyo kando. Unacheki na Wahindu pia wako zile za hapo kando temple, wale wengine yao hapo hivyo. Unacheki vile noma, na bado saa kuna wale wa kuiva. Ah, okay, achana kwa kapat. Gachagua anasema ati history ya maandamano, unajua sasa akina Murkomen walikuja wakasema ati financial ni Gachagua. History ya maandamano ati out of watu so nne wenye wameshikwa 92% ni Wasapere. Wancheki vile Gachagua ako na 36 zingine noma. Ni ngori hiyo design.